Jina naitwa Shauri Jim Mwaibambe, ni dereva wa basi la Msigwa Express.
Basi hili lilikuwa linatoka wapi kuelekea wapi?
Nimetoka Mpanda naenda Mbeya Chunya. Wakati wa kuvuka daraja hapa, ninavyovuka daraja nikakutana na semi. Nimetoka mlimani nashuka. Kushuka hapa kama amenibana njia. Kaa yupo katikati ya barabara anashuka taratibu. Nikataka nipite kushoto nikakuta amenibana. Nipite kulia amenibana. Nikataka nisimame, bahati mbaya nilivyoshika breki tairi zikaanza kuserereka. Ndio kurudi mtoni.
Napenda kutoa taarifa rasmi kwa wananchi wote wa mkoa wa Katavi, lakini na wengine nje ya mkoa wa Katavi kwamba ni kweli kuna ajali ya basi la Msigwa ambayo imetokea asubuhi ya leo takriban mida ya saa 1 kasoro asubuhi, na basi hilo linatokea Mpanda kuelekea Chunya, lakini ilipofika kwenye daraja hapa, kwa bahati mbaya kuna gari lingine lilikuwa lina ambalo ni lori lilikuwa linatoka uelekeo wa Sumbawanga linakwenda Mpanda, na sehemu hii kama unavyoona ina mlima mkali na daraja chini yake. Kwa hiyo yule wa lori, kwa mujibu wa maelezo ya dereva, ni kwamba alikuwa anakuja vibaya, anambana. Kwa hiyo yeye basi akakosa uelekeo na alikuwa anapanda mlima. Kwa hiyo katika kufunga breki ili kujiepusha kugongana uso kwa uso, basi likaanza kuserereka kurudi nyuma. Na matokeo yake ndio kama tunavyoona hapa kwamba basi liliweza kuserereka mpaka sehemu ya basi kuingia kwenye mto, kwenye maji. Lakini tunashukuru Mungu kwamba abiria wote 45 wametoka salama. Abiria mmoja amejeruhiwa kidogo, amepata mikwaruzo wakati wa kutoka na ametibiwa na ameruhusiwa. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu hakuna kifo mpaka sasa, hakuna kifo chochote na majeruhi ni huyo mmoja. Lakini jitihada zinaendelea hapa kulitoa gari hapo lilipo hilo basi, ili sasa tuweze kujiridhisha kwa 100% kwamba hakuna mtu yoyote ambaye amebaki ndani ya gari kwa maana kupata majeraha ama vinginevyo. Kwa hiyo tukishalitoa hilo basi tutatoa tena taarifa nyingine kuonyesha kwamba ni kama kuna mtu alikuwa amebaki. Lakini mpaka sasa hivi abiria wote 45 wameshuka na wametafuta usafiri, wameondoka, na wengine wachache bado wako hapa. Lakini lingine, nitoe wito kwa madereva wote kuendelea kuwa makini na kuzingatia sheria za usalama wa barabarani wanapokuwa wanaendesha magari. Lakini niwatake vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuendelea kusimamia sheria za barabarani ili kuepusha utokeaji wa ajali kama hizi ambazo kama bahati mbaya basi ili lingeingia moja kwa moja, maana yake ni kwamba tungepata maafa makubwa. Kwa hiyo waendelee kusimamia sheria kwa nguvu zote na kwa 100% ili ajali kama hizi zisitokee.
Ni kwamba leo asubuhi majira ya saa 12:36 ilitokea ajali katika eneo ambalo tumesimama hapa. Ni gari ya kampuni ya Msigwa Express ambayo inafanya safari zake kutoka Mpanda kuelekea Chunya. Ilipofika maeneo haya ilikutana na lori la mizigo ambalo nalo lilikuwa limetoka Sumbawanga kuja Mpanda. Basi dereva wa hili basi akagundua kwamba wangeweza kugongana uso kwa uso na lile lori. Kwa hivyo alifunga breki na basi hili ambalo liliserereka hadi kutumbukia kwenye mto likiwa na abiria hao 45. Tunashukuru Mungu sana kwamba wote waliweza kutoka salama, na jitihada zinazoendelea hapa ni za kulitoa hili basi ambalo linaonekana liko chini ya maji, na abiria wote ambao walikuwa na safari hiyo, wengi wao, wengine wameahirisha safari, wamerudi mjini wakiwa wazima, na wengine wachache wanaendelea na safari zao kwa kutumia magari ambayo yameandaliwa. Tuendelee tu kuwasihi maabiria wetu, madereva wetu kuwa makini kama alivyosema mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko, mkuu wa mkoa. Ule umakini unahitajika zaidi katika maeneo haya ya madaraja. Kwa hiyo madereva wetu kila siku tunawapa elimu juu ya hili, lakini basi tumshukuru Mungu hata huyu dereva ambaye aliendesha basi hili kwa huu umahiri wa kuweza kulisereresha na kwenda kuegemea badala ya kuanguka na kuleta athari mbaya zaidi.